Ni matumaini yangu umelala na ukaamka vema. Ujambo na karibu kwenye habari za michezo Alhamisi ya tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2026, ambapo usiku wa kuamkia leo timu kutoka Uingereza zimeyapitia kweli. Hivyo basi tuende moja kwa moja hadi ughaibuni. Kwenye mechi ya kwanza Arsenal waliweza kusumbuliwa na kung'atwa na Bayer Leverkusen, ila penalti ya dakika ya mwisho ikaokolea aibu na fedheha. Hivi Arsenal na Leverkusen walifungana bao 1-1. Kwingineko, Bodo Glimt iliweza kuendeleza msururu wa matokeo mazuri baada ya kumpiga Sporting Lisbon mabao 3-0. Kwingineko, Chelsea yake Liam Rosenior ilipigwa kichapo cha mbwa, iliweza kusumbuliwa na kufanyiwa lolote lile PSG wangeweza baada ya kumpiga Chelsea magoli si moja, si mawili, si matatu, si manne, magoli mangapi? Matano. Hivyo Chelsea walipigwa na PSG magoli 5, nao Chelsea wakafunga mawili angalau ya kupanguzia nini machozi. Kwingineko, Real Madrid nao hawakubaki nyuma, waliweza kumpiga Manchester City yake Pep Guardiola magoli 3 bila jibu. Hivyo basi usiku wa kuamkia leo mambo sio mazuri kutokea timu za Uingereza. Kwingineko kwenye England Championship, Birmingham waliweza kumlaza QPR bao 1-0. Middlesbrough ikapigwa na Charlton bao 1-0. Norwich wakampiga Sheffield United mabao 2-1. Huku West Brom wakimpiga Blackburn bao 1-0. Southampton na West Brom walitoka kufungana bao 1-1, huku Coventry ikimpiga Preston mabao 3 bila jibu. Haya basi tuende zetu mpaka UEFA Europa League ambapo leo mechi za kutamatisha makundi zitachezwa. Bologna watacheza na AS Roma mwendo wa saa 2:45, huku Lille na Aston Villa pia wakikutana saa 2:45. Panathinaikos watacheza na Real Betis, huku VfB Stuttgart kutoka Ujerumani wakichuana na Porto. Celta Vigo watajuana na Lyon, huku Ferencvaros wakicheza na Braga, huku nao Genk wamalizana udhia na Freiburg. Nottingham Forest wamalizana udhia na Midtjylland. Kwenye UEFA Conference League pia mechi ya kumatamatisha makundi ni kwamba AZ Alkmaar watachuana na Sparta Prague, Lech Poznan wamkaribishe Shakhtar Donetsk, huku Rijeka wakimkaribisha Strasbourg. Samsunspor watacheza na Rayo Vallecano, Crystal Palace wamalizana udhia na AEK Larnaca, huku Fiorentina wakimalizana udhia na Rakas Jonokoche. Nayo NEC Sejik wamalizana udhia na AEK Athens. Sigma Olomouc wamalizana udhia na Mainz 05. Kwenye Saudi Arabia Pro League ni kwamba Al Hazem watachuana na Al Kholood, huku Al Najma wakichuana na Al Damac FC. Neom FC watacheza na Al Taawoun. Kutoka viwanjani hatuko sasa hii asubuhi. Jina langu ni Mie Kelfa Rodri.